Ili kuwa wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kwa ujumla pambano alijawa na uchangamfu kivile, alijasisimua sana. Inawezekana kwa sababu mpira au mechi yenyewe ni ya upande mmoja, Yanga akiwa ameonekana kutawala pambano kwa asilimia zaidi ya 70 na zilizobaki ni Mbao, na hasa baada ya Yanga kukosa kosa nafasi nyingi ambazo walizitengeneza, imewapa advantage Mbao kurudi mchezoni na kuwa na kujiamini kwa kiwango fulani, na hivyo kujaribu kupanda kwa kupata maelekezo ya mwalimu, lakini pia na mechi plan yao ambayo sasa wanaanza kufanya game management kadiri muda jinsi unavyokwenda. Kwa ujumla pambano ni zuri kwa maana ya utulivu na kila mmoja akijaribu kucheza kwa tahadhari kubwa, Yanga akiwa anahitaji kupata alama zaidi na Mbao akitamani kuondoka kule aliko kwenye nafasi ya 18 na alama zake 22, na Yanga akitamani kuongeza mtaji leo ili asogee juu zaidi na kupata alama 47. Kwa ujumla takwimu hazitakuwa na lazima sana kwa leo. Sana sana nieleze vile vitu muhimu vya kiutendaji kwa maana ya tunaona nini na kinaweza kukusaidia hata mpenzi mchezaji TBC Taifa kuelewa sura halisi ya mchezo ulivyo. Yanga wana nguvu zaidi hapa katikati, wanacheza kwa uelewano mkubwa na kwa mujibu wa mfumo wao 4-1-3-2 ambao ni tafsiri ya 4-4-2 442 Diamond inawafanya watawale kwa muda mrefu, na Mbao wakiwa wanashindwa kuondoka pale eneo la katikati kwa kupiga pasi nyingi. Badala yake kazi ya mipira kwenda mbele inafanywa na walinzi pamoja na kiungo wao mkabaji kwa kupiga long balls. Lakini wana shape inayoonekana, yani unaweza kuona umbo la Yanga wakienda mbele kwa maana transition movement, na wakiwa narudi wamepoteza mpira wanakaa, unaweza kuona umbo la timu, na huku nyuma kukiwa na wanaume watatu wanne wakiwa wamekaba kweli kweli, Lamine Moro akiwa na mwenzake Kevin Yondani, na upande wa kulia Juma Abdul Mnyamani ambaye kwa sasa hivi au kwa siku za hivi karibuni amerudi kwenye ubora wake kwenye kiwango cha kutosha sana, kushoto akiwepo Adeyum Saleh. Lakini kuna mipira mingi tumeiona inatupwa kutoka nyuma na hasa pasi nzuri zilizonyoka za Kevin Yondani pale awali zikishindwa kutumiwa vizuri ama kupokewa vizuri na Patrick Sibomana, lakini bado baadaye walirekebisha na akawa anacheza aidha Patrick Sibomana ama anacheza na Adeyum Saleh. Pressure kwenye box ni kidogo, kitu ambacho kimewanyima magoli mengi, lakini kitu ambacho nishakisema pale mwanzo ni uwezo mzuri wa backline ya Yanga A1. Kwa upande wa Mbao wako disconnected, hakuna muunganiko kwenye eneo la katikati, kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kwa Baba Shishimbi captain kuzunguka sana akishirikiana na Feitoto ambao wanaonyesha utulivu na uwezo wa kukaba sana, lakini hawana nguvu kabisa mbele. Striking force yao haiko aggressive kiasi kwamba kupata bao kwa mtindo ule inaweza kuwa ngumu sana. Kama ulisema pale awali, wanatumia mipira mirefu kushambulia long balls system, lakini pia wanaacha mashimo mengi eneo la katikati, wide space kwenye eneo la katikati, kitu ambacho kinakuwa ni starehe na burudani kwa Yanga kutumia mianya hiyo na kucheza jinsi wanavyotaka. Mchezo umeanza kwa kasi, tulifikiri Yanga kwa namna jinsi ambavyo walikuwa wameukamata mchezo, basi wangefanya juhudi ya ziada kuhakikisha kwamba wanaipresi Mbao na kupata mabao mengi hasa kipindi cha kwanza, lakini kinyume chake wakawa wamecheza kwa kurelax mno, kama vile wameunderrate ama wameona ni timu nyepesi, na mwisho wa siku Mbao akarudi mchezoni. Tunaweza kushuhudia bao lililokuja kufungwa dakika za mwisho kwa ujanja, lakini na combination nzuri ya wachezaji wa Yanga. Lakini kwa ujumla wake Yanga stahili kushinda mabao mengi, lakini tukubali yote kwa yote, Yanga wamemheshimu mpinzani na wao wako kwenye ligi na kila wamefaidika na hizo alama tatu za leo na idadi ya mabao mawili.